Info Channel. Subscribe now.
Je, Mtumbadi Kado Kitengo. Dakika kadhaa hapa mwanangu, naangalia nini ukaenda kuchagua kiwala hivi belo hivi. Lenye picha gani, lenye ujumbe gani? Maana hapo picha naona magraph moja ya matata hivi.
Mimi sikutoka na rasta, picha inajieleza. Inajieleza.
Vibe nini? Madude kibao hivi.
Kikacha midamu midamu picha fulani ya kijini jini hivi.
Huwezi kutoa 100,000 ukanunua t-shirt, haitakaitokea. T-shirt moja hivi.
Nikiwa na kipato cha kuweza kufikia hivyo sawa, kwa sababu kila kitu unanunua kutokana na kipato ulichokuwa nacho.
Of course kweli. Safi sana. Malengo yanavyotimia na inawezekana. Unajua wengine kwa sababu wanaamini kwamba hip hop huwezi kupoteza hela nyingi kwa sababu ya mitupio tu. Inabidi uende Karume tu pale ucheze na kitu cha buku jelo, buku mbili nini. Kumbe ukipatikana mkwanja Kado Kitengo itakuwa fresh.
Wengine wanavyoamini, lakini mimi nikiangalia ni wana hip hop ndo tunavaa kigarama. Yeah. Yaani fananisha American boot na kiatu chochote cha kiblazameni afu utaambiwa bei yake. Unaelewa. Kwa hiyo ile haina kujazia na mavazi wala nini. Yaani hapa mikato tunaishi.
Nafikiri kwa sasa Kado Kitengo itakuwa ndo freestyle master. Hakuna mwingine kabisa kwa sasa hivi Tanzania kutokana na sifa na clip zako zinazotambaa.
Maelezo yanajieleza. Japokuwa sina kuongeaga sana kwa sababu mimi nasemaga sipendagi pwa, ila maelezo yenyewe yanajieleza. Kama basi mwingine angekuwepo na yeye tungemuona.
Nini kimetokea? Kwa sababu game wewe umeanza kitambo, lakini sasa hivi ndio imekuwa inatambaa sana.
Mungu tu muda anapoamua kusogeza, tunajua haichagui. Mimi nimefikia muda huu basi ndio hivi nazidi kusogea kidogo ili niweze kufikia malengo yangu. Umeona, yuko kote inawezekana Mungu alikuwa ananikomaza komaza, kuna vingi nilikuwa pia bado sivifahamu. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea nazidi kujifunza na vingine, na nishakomaa mpaka nilipofikia hapa, tutamwagana midamu.
Instagram yako ya Kado Kitengo, clip zipo zile, upo mtaani, lakini nyingi unakuwepo kwa ghetto, sijui kwenye kitanda pale nini, mazingira kabisa ya ghetto. Ghetto liko wapi ile?
Ile ndo geto langu lila Temeke.
Mwamba yule mshikaji wako ambaye anakaa pembeni kama anasikilizia hivi, anauchuna hivi. Yuko wapi sasa hivi?
Pale kuna wawili, kuna wale wa katikati ule wa kuitwa ni Gaomi, si unajua. Yule wa mwisho ndo Masai Mara.
Sema ana rap ile sometimes.
Mara ana rap, yule ni Gaomi ya rap, yule sometimes anakula kitu anacheka ni.
Pia tukaya anacheka.
Yeah.
Yule sasa mwana anafanya nini?
Jope yule ananisupport yani sometimes hata nakuta vile na pale vipande vyenyewe simu yake redio kaja nayo yeye, huyo Kado twende kazi. Kwa hiyo mimi tukishakuwa nipo fresh tunachukua simu naweka nini nafanya kitu kile. Si unajua naona mimi ni talent yangu, si unajua kumbe vitu navyo ndo vile vinasogea.
Wanasema wasanii wa hip hop wanapotea sababu ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya, hata kaya vile vile.
Unajua nini? Sometimes kila mtu hujua anaongea na alojisikia. Umeona? Ya, lakini tuangalie talent. Unajua talent ya mtu haihusishani na wewe kunywa soda, kupenda wanawake, kupenda kuvuta,
Hivi inasababisha unapotea ukiwa wanawake sana, wanasema utapotea ukipenda sana kuvuta ndumu utapotea, ukiingia kwenye dawa za kulevya makokeni unapotea.
kunywa soda sana.
Unapotea pia. Sio mpoteo mdogo mdogo. Ila vipoteo.
Ukizidisha kinapotea, unapotea. Yaani vyote ukizidisha unapotea. Hata kunywa maji ukinywa sana inakuwa sasa unakunywaje maji sana? Sasa mshabiki utapata matatizo. Umeona? Kunywa unapojisikia kunywa maji. Kwa hivyo jinsi watu wanavyoongea kuhusu mimi, yani mimi hivyo kwanza sipo. Sometimes mimi wanangu ndo kama vile unavyoona. Kwa hiyo mtu anapokuambia
Sasa ngeo upo unaishi na wanao ambao wanatumia, pengine wewe hutumii.
hapo napokuambia sema usijua mtu bwana, ukionekana wewe mwizi, hata sio mwizi unatembea na wezi, unaonekana wote wezi.
Inakuathiri hiyo Kado mabangi.
Si ndio hivyo, yani wanakuwa na charaza tu, lakini ile mimi ile talent yani hakuna banki wala nini.
Hawaelewi ukweli. Ikatokea mwanangu pale sifa nyingi sana kwa Masanja mkandamizaji, Kado Kitengo na kipaji sana. Ulipokeaje ujumbe kutoka kwa brother?
Da, ujumbe kiukweli kwanza nilifurahi sana, si unajua. Ya, alafu pia nikashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuamini kwamba da talent yangu inaeleweka na kila mtu, haichagui matabaka kama hao wanaokuwa wanajai. Kwanza huyu umeona hata kauli aliongea Kado Kitengo ni mkali sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaweza kaa na vitu vyake, bwana mdogo wangu inabidi upunguze hiki, upunguze hiki, upunguze hiki. Kila mtu yeye ana chake yeye anachokwambia. Lakini kikubwa nimefurahi pia nimeona talent yangu inapendwa na watu tofauti tofauti, basi kama kuna huyo wapo zaidi ya hao. Kwa hiyo nashukuru sana kwa blaza na kuwafundisha na wengine.
Kwa kile ambacho kinatafsiriwa, kuna mwingine anaweza kuchezea sana mpira lakini kipango uwanjani ile kwenye game hawezi. Wanasema Kado hataweza kutoa ngoma ya kwake azi zile za studio ikatoka ikatamba. Zaidi ya vile tu anatakiwa baki kama freestyle. Unawaambiaje watu hao? Na una mipango hiyo ya kutoa ngoma hizo soul nini track zako?
Ya Hao wanaongea wao watakuwa mashahidi. Naomba wawe watulivu, wafuatilie akaunti yangu ya Instagram, YouTube, mizigo inakuja. Yaani kibabe, mimi siongei sana, sina papwampwa. Niko kwenye uangalizi naandaa kazi. Kazi zinakuja. Kwa hiyo wasiwe na mapepe, kila kitu kinakwenda kwa target. Umeona? Yeah, tulipotoka tofauti na tulipo. Kwa hiyo leo yani wao wasipagawe kuhusu mimi freestyle. Kama na uwezo wa kutoa papo kwa papo, itakuwaje nitulie niandike? Sasa ndo na relax tu.
Hakuna sasa hivi, si sana mashindano yale ya freestyle nini, inakuumiza kiasi gani?
Mimi hainiumizi kwa sana kwa sababu najua tatizo lake. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ndo wamekwamisha. Umeona? Bora ingekuwa ni ile kama mambo ya mabato, yani yamekufa watu wameaua kabisa, yani kuna vitu kidogo tu ambavyo kwa mimi haviniumizi sana kutokana na fahamu kinaendelea nini. Ila ambaye afahamu lazima kitamuumiza sana. Kwa hiyo suni bato zenyewe ziko njiani zinarudi bato, watu watakaa kama kawaida. Sema sasa hivi tu kuna mambo kidogo hivi watu wanaikaika sawa na mambo ya uchaguzi nini, hao tunasikilizia kishaisha tunarudi tena. Kila kitu haikosi changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto tumezipata kule kwenye Street Rap Battle mpaka sasa hivi tulipofikia. Kwa hiyo watu watataarifiwa kama vile, kwa sababu Street Rap Battle ilikuwa inakwenda inasimama, watu wanakaa mtaani wanataarifiwa tena, wa bwana kuna hivi, kuna tunarudi, kwa sababu kuna taratibu nyingi pale. Kwa hiyo watu watulie, zitakuja.
Aje hashtag fulani hivi, msemo fulani unazidi kutambaa hivi. Hiyo uliutunga mwenyewe hiyo eh?
Yeah, what's up?
Kwa freestyle fulani kachomekea hiyo.
Yeah, what's up? Yeah. Mimi kabla ya kurap ndo nilikuwa slogan yangu hiyo.
Aje midamu.
What's up? Midamu, yeah. I mean, yeah.
Miti zote zinaogopa.
Wenda zinajua hivyo. Yeah, na tushapita nazo mpaka tunapata kichefuchefu.
Temba amesupport sana ile clip zako zile kusambaa. Uhusiano wako na brother vipi? Ndio meneja wako ama ni nini?
Yaani brother Temba kwanza kama brother yangu kabisa yani, si unajua, afu pili ana mchango mkubwa kwangu. Yeah. So kama siwezi kusema kama manager ama nini, lakini kazi zangu zote si unajua anafahamu nafanya nini na chochote na mtaarifu na ana nafasi kubwa ya kukisapoti. Si unajua ni yupo kama kakaangu. Kwa hiyo kaka inaeleweka kwa mdogo wako ni kumpa muongozo. Kwa hiyo ananipa muongozo mkubwa sana yani. Umeona, tukiacha tu kuposti. Kwa hiyo taarifa zote yeye huwa anazifahamu, hata mimi kufika hapa anajua na nishamuelekeza bwana blaza hivi hivi na hivi, naenda itakuwa hivi, si unajua.
Wewe ndo mkulungwa, nyinyi ndo wakulungwa. Maana wakulungwa lilitambaa hapo kati kwa sababu ile kiposi wakulungwa hao hapo. Leo wameamka vipi wakulungwa?
Si ndio sisi hapa sisi? Eh.
Leo ndo kubwa la wakulungwa.
Yeah, ndo kiongozi wa midamu. Yeah, amini.
Midamu kama yote.
Yeah.
Okay. A ni kubwa kuliko B ama B ni kubwa kuliko A. Hatujui ni nini na nini hapo.
Yeah.
A ni kubwa kuliko B. Hapo hatujafungua hapo. Sasa mpaka peni tumetoboa.
Ah.
Tugeuze.
Ni kubwa.
Tugeuze.
Hapo zote kubwa wewe.
Niambie moja, niambie hivi kubwa kati.
Zote kubwa.
Nani zaidi hapa?
Hey.
A ni zaidi. Nikki Mbishi na One Incredible, Nikki Mbishi A. Kwa hiyo Nikki ni mkali zaidi bila shaka kwenye freestyle eh.
Yeah, kwenye freestyle kweli. Blaza yani sio poa wenyewe kashafanya hadi sisi tuimwage midamu.
Kamera ionyeshe fresh basi. Eneo mbona kama unapagawa hivi. Alafu mtoto leo na matege mwanangu hapa. Ukisema umchane unammaliza chini tu.
Hamna.
Eh bwana, tumsifu hivi mtoto Zuchu. Ma freestyle ya kutosha hivi.
Zuchu sio?
Alafu baadaye tutamaliza na ganga.
Yo, what up, what up, what up? Yo, mtoto Zuchu, mtoto ambaye nikimwona ananipa uchu, kajaliwa chuchu na kiuno chembamba, mtoto ndo nilomwimbia nyimbo kembamba, kokote aliko atanipa namba nitampigia. Kwanza ana sura ya hisia, sasa hivi yuko lebo Wasafi. Yes, nitakula kwa mistari mpaka tanita mlafi, siwezi kupagawa, mtoto wa makopa kopa, naonekana mamake si ndo Khadija Kopa, maana nyororo sauti ya Zanzibari, mtoto sijui wapi. Kweli kizuchu kipo shwari. Sometime napopagawa napagawa naona uchoyo, anasema so Zanzibar natoka Bagamoyo. Kwanza nyuma mtoto ana kingo nkingo, alafu nice kwamba pale kwanza yuko single, oh, na mimi nyuma utazani tingo, nimekipenda kikitoto kama cha isidingo kile kinachoigiza. Zuchu atatatiza endapo nikimkosa kwenye kipindi cha Bamiza. Mic check 1 2. Dada yetu Zuchu kutoka Wasafi Sharot.
Bana, maliza na hilo Gangana Info Channel.
Yo.
Toka.
Eyo, Gangana Info ndo tulipotoka kufoka ndo kama hivi nadondoka, MC mgumsum kama za nyoka, fuatilia kipindi ili uweze kuniona mshindi. Niko hapa naibuka kama natoka Lindi ama Mtwara, kumbe natoka bara, sina masiala, Kado Kitengo ni nyapala. Wanadisi sana kuwa naendekeza masigara, achana nao, si unajua anaishi kifarafara. Ganga iwe kwa shoka ama panga, tunapotimba usizani tumejipanga, tumejitoa mwanga, ndo hivi vina tunavipanga. Ni check nipo kati kwenye kibaraza, nimeshika maiki gani? Unauliza unawaza, tunatupia. Yes, haina kutania, niko fresh Kado Kitengo mpo clear. Yeah, Gangana, Gangana.
Ile tosha. Imeisha.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.